Awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 12 mstari wa 32 hadi wa 48. Yesu aliwaambia makutano, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Viuno vyenu na viwe vimefungwa, na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamuweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamuweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake, wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyoijua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi. Naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Hili ndilo neno la Bwana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Habari ya asubuhi, mmeamkaje? Habari za nyumbani kwenu mlikotoka? Ni safi? Mko sawa hapa mlipo? Mna amani ya kweli? Basi tabasamu na jirani yako ikiwa unayo amani ya kweli. Isije ikawa umesema nina amani ya kweli lakini huwezi kumtazama mwenzako wala kutabasamu naye. Ninaona watu wanapeana mikono huku wamenuna, afu nasema nina amani, nina furaha ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha na kutukutanisha siku hii ya leo ambayo ni Dominika ya 19 ya mwaka C wa kanisa. Na Mungu huyu ambaye ametuweka siku hii ya leo mahala hapa anao ujumbe mzuri na ametukusanya kwa makusudi ili aweze kusema na mimi na wewe. Ametuleta kwa makusudi ili atupatie ujumbe wake aliouandaa siku ya leo ambao tutatembea nao karibu kwa wiki nzima. Neno hili la leo likiwa kiongozi chetu. Na ninaamini kabisa Mungu anakuwazia mema wewe uliyekuja siku hii ya leo. Lakini pia ninaamini kabisa Mungu ana nia njema ya kutaka kukubariki siku hii ya leo. Na wala Mungu hakutuita hapa ili atulaani au kutuadhibu ama kutuambia mambo yasiyostahili. Badala yake ametuita hapa atujulishe mpango wake, na ule mpango wake uweze kupata nafasi katika maisha ya mimi na wewe, na hatimaye tuweze kwenda kuishi kama atakavyo yeye, na kisha tuweze kustahilishwa kupokea baraka na neema alizonazo kwa ajili yetu. Ninaamini, ninajua na ninasadiki kwamba baraka na neema alizonazo Mwenyezi Mungu ni kwa ajili yako wewe uliyefika siku ya leo. Na siku ya leo ameahidi kukubariki kwa namna ya pekee. Sasa ninawaalikeni basi tufanye tafakari, na tafakari hii itusaidie. Tafakari hii ituinue katika imani. Tafakari hii itufungulie milango ya baraka. Tafakari hii itutengenezee njia ya kwenda mbinguni. Tuweze kuangalia masomo yetu matatu, lakini tutayaangalia somo la kwanza na somo la pili kwa ufupi, na somo la Injili tutaweka tafakari yetu kwa kiwango fulani. Katika somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 18 mstari wa 6 hadi wa 9, tumesikia maelezo mazuri. Hapa kwa ufupi tunaambiwa kwamba Mungu alikuwa anawatayarisha Waisraeli kwa safari usiku ule alipowaua wazaliwa wa kwanza wa Wamisri, na alikuwa anawaandaa kama vile Waisraeli walivyokesha usiku ule wakingoja ukombozi wao kutoka utumwani Misri. Sisi nasi tuwe daima tayari kwa saa ya kifo chetu na kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wenzetu walikesha, wenzetu walikaa macho kwamba ile saa ya kuanza safari kurudi kwenye nchi ya ahadi itakapofika isiwakute wakiwa wamelala, bali iwakute wakiwa macho, iwakute wakiwa tayari, ili asije akaachwa mtu kwa namna iwayo yote. Na hata Mungu hakutaka kumwacha mmoja wapo kati ya watoto wake kule utumwani Misri. Na ndiyo maana aliwaandaa na akawaambia, hata wakati ule utakapofika, usiku ule mtakapokuwa mnakula chakula chenu, mle kama watu waliokuwa tayari kuondoka, mguu mmoja mbele mwingine nyuma, unakula umepiga goti moja, amri ikipigwa mnaanza kuondoka.
Mjifunge viuno vyenu, muwe tayari na fimbo mkononi, tayari kwa safari, kama mtu ambaye yuko tayari kukimbia haraka. Na ndivyo alivyokuwa anawaandaa kwa safari, na hivyo ndivyo anavyotuandaa na mimi na wewe kwa safari ya kurudi mbinguni. Na somo hili la kitabu cha Hekima lina mfanano mkubwa sana na somo la Injili ambapo tutafanya tafakari hapo. Katika somo la pili ambalo ni waraka kwa Waebrania, linazungumza juu ya imani. Mwandishi anataka kuwaimarisha Wakristo wa kule Ebrania ambao walikuwa wamevunjika moyo kwa sababu ya madhulumu mbalimbali waliokuwa wanajitokeza. Kulikuwa mapigo, kulikuwa mashambulizi, kulikuwa mauaji. Watu walikuwa wanapigwa kwa sababu ya imani yao. Walikuwa wanateswa kwa sababu ya imani yao. Walikuwa wanashambuliwa kwa sababu ya imani yao. Kwa ujumla, yale mambo yalikuwa yanatokea tunayaita madhulumu. Walidhulumiwa haki yao ya kumwabudu Mungu, walidhulumiwa haki yao ya kumjua Kristo, walidhulumiwa haki yao ya kusali, walidhulumiwa kuishi Ukristo wao, wakabaki katika dhuluma. Sasa huyu anakaza kuwaambia kwamba wanapaswa wawe na imani kwa mambo yanayokuja mbele yao. Mambo ya mbele yao ambayo yalikuwa ni ahadi za Mungu ambazo zilitokea kwa njia ya mababu ambao walikuwa mfano wa imani yao. Ndiyo anawaambia sasa, mshike imani thabiti katika maisha yenu, mdumu katika imani. Na akaanza kuwapa mfano kama tulivyosikia, mfano wa Ibrahimu, mfano wa Sara, mfano wa wale wana waliofuata baadaye, kwamba kwa imani walifanikiwa hiki, kwa imani walipata hili, kwa imani walijaliwa hili, kwa imani walipokea hiki. Na mimi ninatamani kwamba katika maisha yetu ya kila siku tukionyesha imani yetu kwa Mungu, tukayapokea yale yote ambayo Mungu amekusudia kutupatia. Amina. Tukayapokea yale yote ambayo Mungu ametupangia. Na kwa kuwa ameamua kutuambia leo juu ya imani, na mimi ninatamani siku ya leo walau imani yako ikaongezeke hata kama ni pointi moja. Tumsifu Yesu Kristo. Uondoke umeongezeka katika imani. Na hii ndiyo maana ya kufika mahala pa kusali namna hii. Ndiyo maana ya kufika mahala pa mkusanyiko tunapotakiwa kufundishwa na kuelezewa habari njema na kujulishwa mapenzi ya Mungu. Yeyote anayeenda shule, yeyote anayejifunza kitu anapaswa kuongeza elimu katika ufahamu wake. Anapaswa kuongeza kitu katika maisha yake. Na wewe ambaye umekuja hapa siku hii ya leo, umefika usikie neno la Mungu, badala ya kukupunguzia kitu, badala ya kubaki kama ulivyokuwa, uondoke umeongezeka kitu katika ufahamu wako na katika imani yako. Ikiwa kuna jambo ambalo linapaswa kupungua siku ya leo, ni maovu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni maovu yakapungue ndani yako na mema yakaongezeke katika maisha yako. Dhambi zikapungue na neema zikaongezeke. Laana zikapungue na baraka zikaongezeke. Magonjwa yanayosababishwa na yule muovu yakaondoke na afya ikaongezeke. Haya ndiyo matamanio. Uongezeke kitu, ujinga uondoke, werevu uongezeke. Na hii ndiyo maana ya mtu anayejifunza kitu. Na sisi ambao tumekuja hapa, yale ambayo yameonekana ni ujinga na upuuzi katika maisha yetu, ninatamani yakaondoke, alafu tukabaki na baraka na neema zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu mtazame jirani yako ikiwa anakutazama na yuko tayari. Maana leo ni Dominika, leo ni Jumapili, lakini Jumapili hii leo Ina mambo mengine magumu, wengine wamekesha mahala fulani kwenye sherehe, na saa hizi mwili unapo relax mahala hapa ni wakati wa kusinzia kidogo, au pengine umeamka mapema sana, sasa umetulia, afu mwili wako unalegea. Tumsifu Yesu Kristo. Ninatamani ukakae imara zaidi, uwe kama askari. Sasa katika somo la Injili ambako kumejitokeza mawazo mbalimbali mengi, hebu tufanye tafakari yetu kwa ufupi kidogo, hatuwezi kuyamaliza yote, ambapo imetoka katika Injili ya Mtakatifu Luka kuanzia mstari wa 32 mpaka mstari wa 48, sura ile ya 12. Bwana Yesu amezungumza mambo mengi, tena ni muunganiko wa mawazo kadhaa, lakini katika mawazo haya tuchukue machache ambayo yanalingana na fundisho la leo, ambayo tunaweza tukayatafakari, kama alivyoanza kwamba msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Tumsifu Yesu Kristo. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Amina. Mwambie mwenzako usiogope. Shika mkono wake, mwambie usiogope. Tena msisitizie, mwambie kwa sauti kubwa usiogope. Kwa sababu gani tunaambiwa tusiogope? Kwa sababu Baba yetu wa mbinguni ameona vema kutupatia ufalme wake wa mbinguni. Na hili lingekuwa ni jambo la kufurahia kwamba tumeonekana vema kupokea ufalme wa mbinguni. Hajatunyima, ametufungulia njia na ameona vema kutupatia ufalme wa mbinguni, na hivi tuna haki ya kufurahia kuupata ufalme wa mbinguni. Kupata ufalme wa mbinguni ni kupata baraka na neema za Mungu, kupata heri na matumaini mapya, kuona uso wa Mungu, kufunguliwa njia ya kwenda mbinguni. Na ningetamani kila mmoja akakutane na ufalme wa Mungu siku hii ya leo. Kila mmoja akakutane na baraka za Mungu siku hii ya leo. Kila mmoja akakutane na wema wa Mungu siku hii ya leo. Ufalme wa mbinguni umebeba mambo yote yaliyo mazuri kutoka juu mbinguni. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya ufalme wa mbinguni, hatuzungumzi juu ya utawala tu, kwamba tupate utawala wa Mungu. Manake wakati mwingine tunapozungumza juu ya ufalme, tunazungumza juu ya utawala. Lakini tunapozungumza juu ya ufalme, ufalme wa Mungu ni kila kitu kwetu. Ufalme wa Mungu ni baraka kwetu. Ufalme wa Mungu ni neema kwetu. Ufalme wa Mungu ni ushindi kwetu. Ufalme wa Mungu ni mafanikio kwetu. Ufalme wa Mungu ni heshima kwetu. Ufalme wa Mungu ni kila chochote kinachotoka juu mbinguni kwa Mungu Baba. Ndipo tunaposema ufalme. Tunaposali hata sala ya Baba yetu tunasema ufalme wako ufike. Maana yake yote yaliyo mema, yote yaliyo mazuri, yote yaliyo baraka yatufikie sisi tulioko hapa duniani. Na leo mbingu zingefunguka na ufalme wa Mungu utushukie kwa nguvu ya pekee na ya ajabu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kuna mambo mengine ambayo ameyazungumza pale anapotuonya, viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Hebu muulize mwenzako, hazina yako iko wapi? Uko tayari kumweleza aliyekuuliza kwamba hazina yako iko wapi? Iko wapi? Halo? Iko wapi?
Una uhakika? Una uhakika? Narudia, una uhakika? Umeshaweka hazina mbinguni? Umeshaweka hazina mbinguni? Sauti zinazidi kupungua. Wala usinipendeze mimi kunionyesha kwamba umeweka hazina mbinguni. Mweleze Mungu ukweli na useme ukweli. Umeweka hazina yako mbinguni tayari? Waliokwisha kujiwekea hazina kubwa mbinguni, nyoosha mkono. Si mmeniitikia kwa sauti kubwa kwamba mmeshaweka? Tumsifu Yesu Kristo. Muulize tena mwenzako, hazina yako iko wapi? Benki au wapi? Umewekeza wapi? Halo? Umewekeza wapi? Ha? Sihitaji kwenda kule ulikowekeza. Hatutazifuatilia. Lakini jaribu kufikiri hiki anachokuambia Mungu na ndicho kilicho cha kweli, ambako neno hili linasema jiwekeeni hazina, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokuwa na mwivi wala nondo, kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Asilimia kubwa yetu sisi wanadamu tunaweka hazina zetu hapa duniani. Tumewekeza katika mambo ya ulimwengu mengi. Tumewekeza katika vitu vingi ambavyo ni vya kupita. Tumetumia nguvu nyingi kujilundikia vitu vya ulimwenguni, lakini hatuweki akiba mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Mmoja alisema kama vile ingekuwa sasa yale matendo mema au sadaka zetu na majitoleo yetu ingekuwa ni kweli hii hazina tunayoiweka mbinguni, mmoja akasema siku ile ya mwisho asilimia kubwa tutageuka kuwa omba omba, kwa sababu tunaweka hazina kubwa hapa duniani alafu hatuweke hazina kubwa mbinguni. Na tunavyofahamu Mtume Paulo alituambia kwamba hatukuja na kitu wala hatutaondoka na kitu. Hatukuja na utajiri tunaoutafuta au tulionao, na wala hatutaondoka na utajiri huo. Tunauacha hapa kila kitu. Unaondoka huna chochote. Unaondoka huna hata nguo ya ziada. Hata ile unayovalishwa sio kwamba ulikuwa unaivaa hapa ile sanda. Leo tu wanadamu tumeamua kuwavalisha watu nguo moja aliyoipenda basi, alafu tunamzika, haondoki na kitu chochote. Kuna wimbo moja wa mazishi unaosema kwamba nilitoka uchi tumboni mwa mama yangu, ninarudi uchi katika tumbo la nchi. Wameninyang'anya vyote nilivyokuwa navyo, sina hata senti. Ule wimbo wa mazishi ni mzuri sana. Wameninyang'anya vyote, sina hata senti. Vyote nilivyokuwa navyo vimebaki. Hebu jaribu kufikiri, hazina yako unaiweka wapi? Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha kwamba matendo yetu ya ulimwengu huu, maisha yetu ya leo, mazungumzo yetu, kila lolote tulifanyalo likuwekee hazina ya baraka na neema mbinguni, likutengenezee hazina mbele ya Mungu, ili siku ile itakapofika uwe na kitu kinachozungumza kule. Na anasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo.
Lakini mara nyingi katika ulimwengu huu tumegawanyika. Kuna wengine mioyo yao iko kwenye fedha, wengine mioyo yao iko kwenye madaraka, wengine mioyo yao iko kwenye heshima, wengine mioyo yao imezama katika mambo ya ulimwengu huu. Wengine hawafikiri kitu kingine chote, anafikiria kwenda kulewa, ndio hazina yake ilipo. Mwingine anafikiria tu kwenda kucheza mziki, ndio hazina yake ilipo. Mwingine anafikiria kwenda kufanya mambo ya kukimbizana huku na huko, ndio hazina yake ilipo. Moyo wake ulipo ndipo na hazina yake ilipo. Moyo umehama. Mwingine hata kanisani haendi, anaogopa, anaona kuchelewa. Leo tunapiga kelele tukicheleweshwa kanisani kwa sababu tunataka tuende kwenye hazina zetu zilipo, ambako ni mambo ya huko duniani, na tumeacha kuweka kwenye hazina ambayo hakuna wezi wanaweza kufika mbele ya Mungu. Mimi ningekushauri na kukuombea siku ya leo kwamba tengeneza hazina yako mbele ya Mungu. Wekeza mbele ya Mungu. Mshike mkono jirani yako, mwambie wekeza kwa Mungu leo. Mwambie wekeza kwa Mungu leo. Tumsifu Yesu Kristo. Na ninatamani kweli kila mmoja akawekeze. Akaunti yako ikajae. Fungua akaunti mbele ya Mungu. Fungua akaunti mbinguni. Badala ya kufungua akaunti na kwenda kuichimbia shimoni pale, fungua akaunti mbele ya Mungu. Hakuna wezi. Hakuna anayeweza kuibia baraka zako. Lakini hapa duniani tunaibiana, tunadanganyana, tunahangaika na vitu vya ulimwengu. Fungua akaunti yako mbele ya Mungu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Na ninatamani kweli tukafungue akaunti, tukajiwekea hazina mbinguni, na huko ndiko mioyo yetu inapaswa kuwepo na kutulia. Lakini anasema tena mstari wa 35, viuno vyenu na viwe vimefungwa. Unajua maana ya kufunga kiuno chako? Kuwa tayari. Maaskari wanaambiwa wafunge mikanda. Ni sawa na neno hili linaposema kwamba viuno vyenu viwe vimefungwa, ni kama vile askari anapoambiwa funga mkanda wako sawa sawa, uko tayari kuondoka, kukimbia, yani ujiweke tayari kwa lolote. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa naona watu fulani wanapogombana, wanapotaka kupigana, hasa akina mama. Hasa akina mama. Kama alikuwa amebeba kitenge au kanga, anaichukua ile kanga anafunga wapi? Kiunoni. Ndivyo sivyo? Kwa nini wanafunga vile? Tayari kufanya nini? Kupambana, sio? Yaani ukiona mtu anakuja amekasirika, anavyotembea mpaka anatupa na viatu, amefunga, anakaza kiuno chake, anafunga. Kama ni kanga ama kitenge ama mtandio alikuwa amevaa, anaufunga kiunoni. Hapo kama we ni muoga, kimbia. Kweli kabisa. Na kama huwezi kupambana, kimbia. Ujue hapo ni ngumi, Utapigwa. Kuna kina mama wanapiga vichwa. Yuko tayari kupambana, ameshafunga tayari. Manake pale humwambii lolote. Yuko tayari kwa shari yoyote. Yuko tayari kwa ngumi, meno, kucha, lolote, namna yoyote ya kujihami, namna yoyote ya kupambana. Ndiyo maana hapa Yesu anawaambia viuno vyenu na vio vimefungwa. Muovu yupo, anafanya kazi yake, anatusumbua kila wakati, anataka kupambana nasi kila wakati. Hasa wewe kama umejifunika gubigubi tu utapambana saa ngapi? Kama umejifunika tu na mitandio yako, atakukaba na ile mitandio. Funga kiuno chako, kuwa tayari. Maana yake anataka kuambia Mkristo wangu uwe kama askari, tayari kupambana na yule muovu wakati wowote, tayari kupambana na nguvu za giza wakati wowote. Shetani anataka atuibie hazina yetu kule tunapoiweka mbinguni, tunapoiandaa. Ni kama jambazi liko katikati hapa, unapotoka hapa.